Yaani wenyewe walikuwa wanafanya kazi kupita kiasi, alafu walikuwa wanakontroliwa na mambo ya sayansi. Kwa hiyo ilikuwa ukifanya kosa lolote kazini, unaingizwa kwenye chumba. Hicho chumba kuna maneno ambayo unarudia ni ya msamaha, inabidi uyasome mpaka mashine idetect kwamba huyu kaomba msamaha kutoka moyoni, ndio unatolewa kwenye hicho chumba. Sasa kuna watu wanakaa kwenye hicho chumba hadi siku 3, siku 4, anarudia maneno yale yale, ila mashine haijasoma kwamba huyu mtu ameomba msamaha kweli. Kwa hiyo wanarudia, wanarudia, wanaanza hivyo, wanarudia, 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 wanachoka, wanarudia mpaka wanakuwa bored. Anarudia bado tu anasoma maneno, nafikia muda anakuwa bored kiasi cha kwamba mpaka anaanza kufeel sasa kwamba nimechoka na hichi kitu. Anapokuwa amechoka ndo anaanza kuconnect na yale maneno anayoyasoma. Mashine inaanza kusoma kwamba kitu kimeingia sasa hivi. Yaani sasa hivi kweli ana feel pain na anaomba msamaha kweli. Kwa hiyo jamani, kitendo cha kuwa bored kipo kwenye stage za mafanikio. Kuna muda tu utakuwa bored, kuna muda mambo yatakuwa magumu utapita, kuna muda utakuwa bored. Kwa hiyo tukiwa bored, tusikate tamaa wala tusiishie hapo. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.